Familia moja katika kaunti ya Migori ambayo huishi maisha ya uchochole inapitia hangaiko la aina yake kupata shilingi milioni 1 kulipia ada ya hospitali ili ipewe maiti ya mpendwa wao. Marehemu alikuwa fundi wa nyaya za umeme na alifariki kutokana na majeraha aliyopata baada ya kuanguka kutoka kwenye mlingoti wa umeme akiwa kazini. Fred Moturi aliitembelea familia hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Familia hii katika kijiji cha Bondo Nyironge katika kaunti ya Migori ilipatwa na butwaa baada ya kugundua kuwa itawagharimu kiasi kikubwa cha pesa ili kuutoa mwili wa marehemu katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Mediheal.
Kaniambia ati Omondi ameanguka vibaya, ameumia vibaya sana, na kuniambia penye ameumia.
Omondi alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii mwanzoni mwa mwezi uliopita baada ya ajali hiyo akiwa hali mahututi, na baada ya kupata matibabu akapelekwa katika hospitali ya Mediheal kwa matibabu zaidi.
Alikuwa ameumia shingo, wanasema ilikatika na spinal cord ilikuwa imeachana.
Kabla ya kifo chake, Omondi alikuwa na umri wa miaka 27 na alikuwa mhandisi wa stima katika kampuni moja iliyopewa zabuni na Kenya Power.
Hatuna vile jaribu juu chini kupiga harambee ili tupate hela, na hela imetushinda kupata mpaka wa leo.
Maisha ya familia hii sasa ni ya upweke baada ya mwajiri wa marehemu kukataa kutoa ufadhili wowote.
Tuko tu na 130,000. Sasa hii 100,000 tulipata kwa watu walikuwa wanafanya nao, ndio walitupatia, wakasema bingi sio mtu permanent, hawezi pewa, hawezi chukuliwa kama mwanakazi.
Kifo hiki kinaendelea kumuumiza mjane ambaye ni mama wa mtoto huyu yatima mwenye umri wa mwaka mmoja.
The hospital bill is 914,000 and the mortuary bill has accumulated about to 100,000. Ni kama milioni.
Sasa naomba usaidizi kama inawezekana, ama mwenye anaweza ongea na watu wa hospitali ili watuhurumie.
Kwa mila na utamaduni, mtu akifa watu hukaa pamoja na kupanga mazishi, lakini hapa wanakijiji na familia hawajapanga lolote, huku jaribio lao la kuzungumza na wasimamizi wa hospitali hiyo likiambulia patupu. Fred Moturi, KTN News, Migori.